Upendo ni uhusiano baina ya watu ambapo watu hao hupendana. Katika upendo huo tunazungumzia katika upendo wa Mungu aliyetuonesha. Mfano, Yesu alionyesha upendo wake, upendo kwa watoto, na katika kitabu cha Marko mstari wa 10 mpaka wa 14, Marko 10 mstari wa 14. Marko 10 mstari wa 14 naye inasema, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao, wala msiwazuie." Kwa hiyo tunaona Yesu alipoona kwamba wanafunzi wake walikuwa wakiwazuia watoto awabariki, alikasirishwa. Kwa hiyo akawaambia wanafunzi wake, "Waacheni watoto hao waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni
Wow.
Namba pili, Mungu alionyesha upendo wake katika ulimwengu wenye dhambi. Katika Yohana 3 mstari wa 16 tunaona kuwa Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mwenye dhambi akimwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu alimtoa mwanaye wa pekee kwa sababu aliwapenda wanadamu wenye dhambi, ili kila mtu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima milele. Namba tatu, Mungu alionyesha upendo kwa wanadamu. Natoka katika Yohana wa kwanza mstari wa tatu, Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo Mungu alionyesha pendo lake akaita wanadamu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Amen.
Mm.
Sisi ni watoto wa Mungu. Mungu alituonyesha upendo kwa kutuita sisi ni watoto wake.
What?
Kwa hiyo tunaendelea. Namba 4, Eli alionyesha upendo kwa Samueli. Samueli alikuwa akimtumikia Bwana. Tunaona kwamba kama Eli asingekuwa na upendo, Samueli alivyokuwa akiitwa na Bwana, alivyoitwa mara kwanza, "Samueli, Samueli, Samueli," akaenda akamwitikia yule Eli, alikuwa kuhani, akamwambia, "Naam, nimeitika kwa kuwa umeniita." Akaambia kwamba mimi sijakuita, nenda kalale tena. Alipoenda kulala tena akasikia tena sauti ikimwita tena, "Samueli, Samueli, Samueli." Akaenda tena akamwitikia akasema, "Naam Bwana, mimi hapa." Akamwambia kwamba Bwana, mimi sijakuita, nenda kalale tena. Akaenda kulala tena, akasikia tena sauti ikimwita, "Samueli, Samueli, Samueli." Akaenda akamwitikia, "Naam Eli, ninaitika kwani umeniita." Eli akamwambia kwamba mimi sijakuita, lakini ukisikia tena umeitwa sema kwamba naam, mimi hapa Bwana, mtumishi wako nipo mbele zako. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Eli akamwonyesha Samueli kwamba anampenda. Kama angekuwa hampendi, basi angemwacha, angekuwa bado anaenda anaitikia, alafu tena anarudi kulala. Amen.
Amen.
Na mwisho kabisa tunaye Daudi aliyeonyesha upendo kwa taifa lake Israeli. Daudi alikuwa mtoto wa Yese. Daudi alikuwa anafanya kazi ya kuchunga, kuchunga kondoo za baba yake. Daudi alipokuwa kijana alijitolea kupigana na Goliati ambaye alionyesha upendo kwa taifa lake Israeli. Daudi akaenda akamwendea Sauli akamwambia, "Bwana, niache Niache niende nikapigane na Goliati. Lakini Sauli alikuwa mfalme, akamwambia wewe ni kijana tu, huwezi kupigana naye. Lakini Daudi akamwambia hapana, mimi naweza. Kwa hiyo tunaona Sauli akamwambia Daudi achukue vifaa vyake vya kivita akaviweke na avae. Lakini Daudi akamwambia hapana, mimi sitavaa hizi nguo za chuma, bali nitaenda mimi mwenyewe. Alipofika pale akamwendea Goliati kwa jina la Yesu ambalo ni jina lenye nguvu. Kwa hiyo akamwendea Goliati. Goliati naye akamtukana, akatukana na kulani taifa la Mungu. Daudi akamwambia mimi nakujia kwa jina la Bwana mwenye nguvu. Akazungusha kombeo yake na akampiga na Goliati akaanguka, akawa amepata ushindi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu, tunaona Mungu ni pendo, Mungu ni pendo. Katika Yohana 1:4 mstari wa 7 mpaka 21 tunaona kuwa kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu tupendane. Hili ndilo pendo, sio kwamba tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda kwanza. Akamtuma mwanawe ili awe dhabihu ya kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Kila akirie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye hukaa ndani ya Mungu. Kwa hiyo mtu akimwamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa hiyo huyo mtu atakaa ndani ya Mungu na Mungu atakaa ndani ya huyo mtu. Amen. Sawa. Tunaona kwamba ikiwa mtu anasema nampenda Mungu, fikiri, ikiwa mtu anasema nampenda Mungu, alafu mimi nikisema nampenda Mungu alafu simpendi huyo hapa jirani yangu, kweli inakuwa vizuri? Kwa kama tunampenda Mungu inabidi umpende na
jirani yako.
Kwa hiyo naye Mungu alitupa amri hii. Kama unanipenda mimi, lazima umpende rafiki yako na jirani yako. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, inabidi umpende na jirani yako. Amen.
Amen.
Na kila akae ndani ya upendo, lazima Mungu akae ndani yake. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unampenda jirani yako? Kweli unampenda Mungu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapenda tukae ndani ya upendo, wote tupendane. Amen.
Amen.
Kama unampenda